Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Harith Uthman Kusa Sanda na Hatu Ibn Mriva ndio mimi. Hapa ni makaburi ya Msambweni na niliyoko hapa ni kaburi la Sheikh almarhum mufti wetu wa awali wa mwanzo kabisa Sheikh Hemed bin Juma ibn Hemed. Munasaba wa kuja hapa ni kama mnavyofahamu 22, 23 na 24 mwezi ujao, Samahat Mufti Jumhuria ameelekeza iwe siku ya kukumbuka mashehe, kuwakumbuka mazuri yao waliofanya na kuwaombea Mwenyezi Mungu. Na sisi kama Waislamu wa Tanzania na kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wa kwanza muhimu walioko huko mbele wako wengi, lakini kusema kweli kama mufti kiongozi wa juu ni Sheikh Hemed bin Juma. Ndio maana inabidi tuje tuanzie hapa. Ninaye hapa Sheikh wa mkoa wa Tanga Alhaji Sheikh Luuchu, lakini katibu wa baraza la mashekhe la mkoa wa Tanga. Nina hapa mwenyekiti wa taasisi ya Taawanu kanda ya Kaskazini, lakini mteule wa mufti Mheshimiwa Alhaji Sheikh Kamugunda ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, mteule wa mufti, lakini ni mwenyekiti wa taasisi ya Taawanu Tanzania. Hawa wamekuja hapa kuwawakilisha nyinyi nyote Waislamu wa Tanzania kwamba tunapoelekea kuwakumbuka mashehe lazima tufike hapa. Hii ndio nukta ya kuanzia. Alhaji Kamugunda ametoka Bukoba kwa ajili ya swala hili, lakini shekhe wa mkoa wa Tanga ameungana na msafara huu adhim ambao umejituma wenyewe huu msafara ili kuchagiza na kualika watu kwa amri ya na maelekezo ya Samahat Mufti Jumhuria. Na hapa moja kwa moja shekhe wa mkoa tie fatha kufungua hizo fatha zote zitakazoendelea huko mbele kwa niaba ya Samahat Mufti Jumhuria.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila hadrati an-nabiy Nur Muhammadin al-Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya kipekee ambayo tumezindua ile kauli ya Mufti na maelekezo ya Mufti kwamba ametangaza tarehe ya kuwaombea mashekhe zetu waliotangulia, na kwa kutii amri ya kiongozi wetu tumeanza leo kuzuru makaburi, na tumeanzia kwenye kaburi la mufti wetu wa kwanza Sheikh Hemed bin Jumaa, nikifuatana na Sheikh wa mkoa na mkoa wa Tanga na katibu wa mashekhe wa mkoa wa Tanga na katibu wa Taawanu Islamic Foundation kanda ya kaskazini na kwingine huko mikoani, bila shaka na wengine watakuwa wanaendelea na sisi tunaendelea mpaka kufika kilele cha dua yenyewe, tutakuwa tumezuru makaburi mengi sana. Allahumma ghfir lahu warhamhu waskanhu fi janna. Allahumma ja'al qabrahum kulluhum rawda min riyadil janna wa la taj'al quburahum hufratan min hufrati niran. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kufikiwa na ugeni huu kutoka makao makuu taifa katika mkoa wetu wa Tanga kwa ajili ya jambo hili la kuanza maelekezo ya Mufti katika kuwarehemu mashehe zetu waliotangulia. Lakini hata hivyo ni kwamba tumefungua jambo hili na ugeni huu hapa kwa mufti wetu wa mwanzo Sheikh Hemed bin Juma bin Hemedi, lakini lengo ni kuwafikia katika dua zetu hizi mashehe wetu wote waliotangulia katika mkoa wa Tanga na sehemu nyinginezo, akiwemo Sheikh Muhammad bin Ayubu ambaye ni kiongozi wetu hapa mkoa wa Tanga, akiwemo Sheikh Suleiman bin Mbwana wa Zahrau ambaye ndio mzee wetu, akiwemo Sheikh Shaaban Hariri katika Maawa Tasia Maawa, ambaye naye pia ziara hii ni pamoja na kuwaombea dua hao waliowataja, lakini pamoja na Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhani wa Shamsul Maarif. Wote hao ni kwamba watakiwa insha Allah taala tuwaombee Mungu pamoja na Sheikh Mustafa Khalid insha Allah taala. Msafara huo uko pamoja na kuombea dua mashekhe wenzetu hao pamoja na Sheikh Amir bin Jumaa na mashekhe mbalimbali pamoja na Sheikh Suleiman, Sheikh Muhammad Suleimani Mbwana ambaye ametutoka karibuni, pamoja na Sheikh mdogo wake ambaye ni Sheikh Mnyamisi bin Sheikh Suleiman bin Mbwana na mashekhe wengine wote pamoja na masharifu waliolazwa katika kiwanja hiki wa Haidar na pamoja na kizazi chao na wengineo ambao insha Allah taala hatukufika makaburini kwao, lakini lengo ni kuwaombea dua wote waliotangulia. Kwa haya machache insha Allah taala tumwombee Mungu insha Allah taala shekhe wetu ambaye tupo hapa mbele yetu Sheikh Hemed bin Juma bin Hemedi na mashekhe wengineo insha Allah taala, Mwenyezi Mungu awafikishe katika kuwapeleka mahala pema peponi kila mmoja wao insha Allah. Shekhe Harithi, mimi nikushukuru wewe binafsi kwa sababu ya namna unavyojituma katika mambo ya kheri. Insha Allah na wewe Mungu insha Allah taala akupe baraka za wakubwa hawa ambao kwamba tutawatembelea.
Kutoka makaburi ya Msambweni jijini Tanga, Harith Uthman Nkussa Sanda na Hatu Ibn Mriva, kwa niaba ya wote nilioshirikiana nao hao, ikiwa pamoja na vijana tuliowakuta hapa wa shukran.